Yes bana, inafahamika mpaka hivi sasa Tanzania kuna timu ambayo bado inazima makocha, nayo si nyingine ni Simba Sports Club ambayo jana ilicheza mchezo wake wa CAF Champions League dhidi ya Gaborone, mchezo ambao umeisha kwa 1-1, lakini wamefuzu hatua inayofuata. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu, mzee wa Black and Whites, Lugano Israel. Kwema kwanza kaka?
Kwema, uzima ni kitu cha msingi sana kwao, ni kwema, namshukuru Mungu. Nimeamka salama kabisa na tuendelea kuijenga taifa. Sisi tunajenga taifa kwa staili hii.
Hakika. Bana, tetesi ni zinasemaje huko kwa Wanalunyans? Kocha hawana mpaka hivi sasa ambaye anatambulika kama kocha mkuu. Yupi ambaye anazungumzwa sana ama ni wangapi ambao wanatajwa kujiunga na Simba Sports?
Bwana, taarifa ni nyingi sana kuhusiana na Simba. Ingaje Simba pia wameificha white sana. Lakini ukianza kuchokonoa chokonoa kuna taarifa nyingi ambazo ziko ndani ya Simba. Kwa maana kumtafuta mkuu wa benchi la ufundi ndani ya Simba, kwa maana kocha mkuu. Sasa kuna tetesi nyingi ambazo zinazungumzwa ambazo moja kati ya hiyo huenda ikatokea. Sawa? Watu wanafahamu kuhusiana na Miguel Gamondi kwamba ni moja kati ya makocha ambao washawahi kufundisha Yanga na ni kocha ambaye karudi tena Tanzania akifundisha Singida Black Stars, katoka kuwapa kombe la Kagame. Simba wanahisi kama ni kocha ambaye anaweza akawasaidia kwa kile ambacho alikuwa anakishuhudia akikifanya akiwa ndani ya klabu ya Yanga, Miguel Gamondi.
Hakika.
Lakini pia na historia kubwa, Miguel Gamondi amepita timu nyingi sana, kwa experience yake anahisi kama inaweza kawasaidia. Lakini ndani ya Miguel Gamondi ndani ya Simba pia wana mgawanyiko. Jinsi kuna wengine wanamtaka, wengine wanasema hapana.
Kuna wengine wanamtaka, wengine
Yaani kwa Miguel Gamondi kuna mvutano ndani ya uongozi wa Simba. Kwa za ndani ambazo mimi nazisikia kuna mvutano. Kuna wengine wanasema bwana tutafute kocha mwingine, kwa nini tukamchukua yule ambaye alishawahi kufundisha Yanga? Kuna wengine wanasema tumchukue madamu ni kocha mzuri, mbona hata wachezaji wetu washakwenda kule, wengine washakurudi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo kuna mvutano jinsi ya kumpitisha Miguel Gamondi aweze kujiunga na Simba. Na taarifa ambayo unazipata kwa upande wa Singida Black Stars na Simba walifikia sehemu wakashindwana. Umeelewa? Sasa kwa sababu ni kocha anaweza kaamua yeye mwenyewe. Sasa Simba walienda kuongea na Gamondi na uongozi wa Singida Black Stars kwa hekima ambayo iliwapelekea, kwa sababu Simba na Singida Black Stars walisaidiana kuna maeneo, mfano Jonathan Sowah, kwa kuna mazingira ambayo yalipelekea mpaka wakazungumza na Singida, bwana tunamtaka kocha wenu, ili wasije kaingiza kwenye bifu, kwa sababu wanajua pengine inawezekana mahusiano haya yakaja kusaidia pia baadaye Simba kamhitaji labda mchezaji au vitu vingine vyovyote vile. Hawakutaka kuvurugana, wakaenda kuambia bwana tunamhitaji kocha wenu. Singida akasema tuna matumizi naye. Yaani kauli ya sisi tuna matumizi naye, Simba kawarudisha nyuma. Sasa mpango ambao nilikuja kusikia ni kwamba zote hizo nazungumza za ndani, hawajatoka kuzungumza. Kitu ambacho nikaja kukisikia ni kwamba wao Simba sasa wakasema kama kwetu tunamhitaji, tunaweza tukaenda kuongea moja kwa moja na Gamondi. Gamondi ndo akaenda akafanya nini? Akavunja mkataba na Singida. Kwa hiyo mvutano wa Singida na Simba, Singida washawaambia kabisa Simba hatumtoi huyo mchezaji. Na kwa upande wa Simba ni kazi kwao sasa kwenda kuzungumza na Gamondi. Mimi kitu ambacho nikisikia kwa Gamondi, ye mwenyewe ana ugumu sana kwenda kuitumikia Simba. Unajua Gamondi of course aliondoka ndani ya Yanga kwa kutimliwa. Umeelewa? Lakini ndani yake kuna uyanga ndani yake. Yaani kwa muda mrefu sasa hivi ameondoka, lakini bado mazingira ambayo alikutana na Yanga kwa maana ya Garibu Saidi, Engineer Saidi ameondoka, lakini bado kuna anahisi kuna nafasi ambazo akaipata tena kuitumikia Yanga. Ni sehemu ambayo anahisi alipata furaha zaidi kama kocha mkuu. Hakuwa na pressure, alipendwa, alipewa heshima yake na vitu kama hivyo. Kwa kuna kitu ambacho kinaleta ugumu, lakini bado kuna nafasi kubwa sana ya Gamondi kwenda kujiunga na Simba, kwa sababu makocha huwa wanaajiriwa, wanasema ni muda, wanasema time and action kwa makocha. Yani muda unaweza, yani muda wa timu unaweza ukakamua ukaondoka. Yeye muda wa timu nyingine unaweza ukamuondoa, kwa maana akapata ofa na vitu kama hivyo. Kwa action yake ndio itakafanya iondoke, sio kama ambavyo wachezaji wengine itabidi wasubiri usajili.
vipi kwa Riveiro?
Kwa Riveiro, Joseph Riveiro ambaye alikuwa anaifundisha Afrika Kusini, alikuwa ni Orlando Pirates ya Afrika Kusini.
Ilikuwa ni Orlando ama? Yes, lakini alitoka Ahli pia.
Yeah, yani baada ya kutoka Orlando ndo kaenda Ahly.
Ahli. Alitoka Ahli.
Ndo yani katoka Orlando ndo kaenda Ahly. Yeah.
Lakini huko alikotokea maeneo mengine huko katokea Riveiro ni moja kati ya makocha wakubwa. Kafundisha Ufaransa timu kubwa sana. Ni kocha ambaye ni mkubwa kusema ukweli. Sasa mazingira ambayo yuko nayo pale Ahali sio mazingira ambayo yanaweza kumfanya akaendelea kuwepo pale. Simba wanafikiri wanaweza kampata. Hizo ni tetesi ambazo zinazungumzwa. Lakini mimi kwa upande wangu kwa kufuatilia mpira, Simba kumpata Jose Riveiro sio kitu rahisi. Sio kitu ambacho kinawezekana. Mimi kwa upande wangu. Yaani mimi nadhani mashabiki wa Simba kama Simba watampata Riveiro, kocha Jose Riveiro Simba, hapana. Of course nishe kusemaga kuhusiana na kocha ambaye,
Itakuwa umeupiga mwingi ama ngoja kwanza Lugano, hapana, hafai ama ni ngumu wao kumpata Riveiro?
ngoja nikwambie, Riveiro akiwa yuko pale Ahali analipwa kwa mwaka ni dola 1.5 million. 1.5 million, hebu izidishe au igawanye kwa mwezi, Simba atatakiwa kumpa shilingi ngapi?
Hiyo ni bilioni 1 na pointi kadhaa.
Bilioni 1?
Yanga nakumbuka alikuwa anataka dola milioni 2, si ndio?
1.5 billion.
Bilioni.
Bilioni, milioni, no sio bilioni, milioni 1.5 million.
Lugano sisi tunashika
Zidisha ni sawa kwa mwaka ni shilingi ngapi ambao unatakiwa kuitoa?
kwa mwaka sasa, hapo ndo mtihani.
Ni kama bilioni 4 hivi ambazo Simba watahitajika kupasuka wazitoe wampe kocha. Si unanielewa? Hebu angalia muscles ya Simba kifedha, wanaweza kutoa zaidi ya bilioni 3, bilioni 2, kwa sababu huyu nani walijitahidi sana kwa Fadlu Davids.
Hawatoboi
Sawa. Fadlu Davids yeye alikuwa anachukua zaidi ya 1.8 kwa mwaka. Sawa. Kwa mwaka milioni.
bilioni ama milioni
Sawa. Of course ukipiga mahesabu kwa mahesabu ya ambayo alikuwa anachukua Fadlu Davids, hata Riveiro pia anaweza kampata, kwa sababu nimekumbuka, kwa sababu ukimwangalia Fadlu Davids alikuwa anachukua 1.8 wastani huo watu 1.8 kwa mwaka.
kwa mwaka.
Hiyo na hiyo ilitokea kwa sababu gani? Mara baada ya kuingia hatua ya nini?
Faida
Ya fainali, aitaka kuondoka, Simba wakapandisha dau kwa sababu ya kule ambako wanahitaji ofa, alikuonyesha bwana wanahitaji kwa kiasi hiki. Simba akasema tutakuongezea hiki, kwa kiasi ambacho kilikuwa nafikia kwake ilikuwa ni 1.8 milioni. Sawa, ambao ukizidisha unapata kama bilioni ngapi? Bilioni 3 kitu kama hicho.
bilioni
Bilioni kama 4 na 5 kuelekea huko. Umeelewa? Sasa hata Riveiro inawezekana pia wakampata, lakini ukiangalia muscles za Simba hata kwa Fadlu Davids walikuwa wanajiumiza sana. Sehemu ambapo anapoona Simba ni rahisi sana kwenda kumpata kocha. Sawa? Kuna makocha wawili ambao naona Simba wanaweza kawapata. Kwanza kocha ukiachana na Gamondi.
ambaye ni nani na nani?
Gamondi Simba anaweza kumhudumia vizuri, lakini kuna kocha mwingine ambaye ni tetesi ambazo Simba walishawahi kumhitaji. Wakati Benchika bado hajajiunga na Simba, Simba walikuwa wanamhitaji kocha ambaye yuko ASEC Mimosas. Anaitwa Javay, sawa. Ni moja kati ya makocha ambao ninaamini kwa upande wa Simba kama wataweza kumaliza hilo dili, kwa sababu tetesi za ndani kabisa ni viongozi wa Simba wameenda kuonana na uongozi wa ASEC Mimosas na wameongea na kocha. Huyo kocha ambaye namzungumzia, kocha ninayemzungumzia ni walishawahi kumhitaji Simba kipindi cha nyuma. Katika kumhitaji huko huyo kocha kipindi kile Simba 2023 24, sawa, Simba walikuwa kwenye hatua za makundi kama utakuwa unakumbuka vizuri. Wakamhitaji kocha ambaye yuko kwenye yaani ile kundi ambao wako naye, yani kwenye ASEC Mimosas, utakuwa unakumbuka. Riveiro ndo kwa maana kocha Javay, sawa, Javay na alikuwa kwenye hilo kundi. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana yule kocha kutoka, kwa sababu huyo kocha yuko na ASEC Mimosas toka mwaka 2014 akifundisha timu za vijana. 2017 ndipo ambapo akaja kuaminika. Umeelewa? Sasa katika kuaminika kule ameweka ASEC Mimosas kama ni familia yake. Kwenye familia hiyo Simba wakataka kumuondoa wakati Simba na ASEC Mimosas wako katika makundi wote pamoja. Sasa kwa upande wa Jive akasema kwamba haiwezekani mimi nikaondoka kipindi hiki kwenye timu ambayo kwangu mimi naona ni familia.
Kwa hiyo wakaona mimi haiwezekani kutoka. Kwa hiyo Simba wakamkosa kwa staili hiyo. Na ni kocha ambaye mara nyingi amekuwa akipata changamoto kubwa sana. Changamoto ambazo amekuwa akizipata ni kutokana na namna ambavyo timu yake huwa inaharibiwa, kwa maana kwenye masuala ya usajili, sawa? Kwenye usajili, swala la usajili kwake limekuwa kama linamuumiza, kwa sababu wachezaji wote ambao huwa anawatengeneza wakifika sehemu wanachukuliwa na timu. Kwa hiyo lakini bado ni kocha ambaye anaweza akaitengeneza Simba. Kumbuka Simba ishakuwa na wachezaji ambao wamekuwa wakitoka kwenye timu za vijana, sawa, kama kina Mkude nini. Basi yule kocha anaweza akatengeneza wachezaji wengi ambao baadaye anaweza akatengeneza value kubwa sana kwa upande wa Simba.
Lugano, tumalize na kocha wa Madagascar kama ushamzungumzia.
Kocha Madagascar pia ni tetesi ambazo zinazungumzwa, na nadhani kutokana na kuifikisha kocha timu kwenye hatua nzuri kwa maana ya fainali ya CHAN, Simba wameshawishika. Na nasikia tetesi pia kuhusiana na kocha huyo Martin, aitwa Roventi Martin. Yes. Ni moja kati ya makocha ambao wamekuwa na umaarufu mkubwa sana, na upepo ambao unambeba sana ni kuhusiana na swala la CHAN.
Nani eh?
Lakini mimi nadhani Simba wakienda kwa kocha wa ASEC Mimosas sahihi, kwa sababu ni kocha ambaye ana akili sio matokeo tu, lakini pia na kuijenga timu. Na kama Simba na wachezaji wazuri, ni rahisi sana kufanya matokeo yakawa mazuri kwa upande wa Simba.
Bana, mimi nikushukuru kwa wakati huu.
Asante.